Karibuni kwa wiki nyingine kwa ajili ya mada nyingine. Wiki hii tunaenda kuongelea zaidi dhana ya kujiharibia, hasa pale ambapo tunaona tunakaribia mafanikio ama tunapokuwa katika mafanikio. Kwa Kiingereza tunaweza kusema self-sabotage. Tutaenda kuzungumza zaidi kisaikolojia ni nini kinapelekea sisi kufikia hatua hii ya kujiharibia, na mara nyingi hii inatokea kwa kujua ama kwa kutokujua. Na hata kama mtu anafanya kwa kujua, mara nyingi yeye mwenyewe pia haelewi ni kwa nini anafanya hivyo. Zipo sababu kadha wa kadha za kisaikolojia ambazo nitaenda kuzieleza. Kujiharibia huku ama self-sabotage, mara nyingi hii inatokea mtu akiwa anajua ama anafanya kwa kutokujua. Na hata kama anafanya kwa kujua, mara nyingi hawezi kuelewa ni kwa nini anafanya hivyo. Kwa hiyo kwa video hii nitaenda kukueleza sababu kadha wa kadha zilizopo nyuma ya hivyo kisaikolojia zaidi, nini kinatokea kwa huyu mtu. Mara nyingi kujiharibia, mtu pale anapojiharibia ama self-sabotage, mara nyingi inaonekana kama vile ni uvivu ama mtu anajaribu kuwa mkorofi, lakini kiuhalisia ama kisaikolojia hii tunaita ni namna ya mtu anavyojaribu kujilinda katika hali ya maumivu ya kihisia ambayo anapitia. Dhana ya kujiharibia ama self-sabotage ina maana gani? Ina maana kwamba ni mtu ana tabia fulani fulani ama vitendo fulani fulani ambavyo anavifanya vinavyomharibia katika mafanikio yake katika kazi ama katika mahusiano ama kulingana na vile vitu anavyovifanya. Na ni kwa nini sasa kisaikolojia? Jambo la kwanza ni hofu. Inaweza ikawa ni hofu ya kushindwa kufanikiwa, kwa sababu pengine huyu mtu amesikia sana akiambiwa, hasa katika historia ya maisha yake ama katika udogo wake, kwamba hatafanikiwa, ama kila wakati alipokuwa akifanikiwa kulikuwa na mambo mengine yanaendelea yanamuumiza, hasa katika utoto. Kwa hiyo hii imemjengea dhana katika fikra kwamba kila ninapojaribu kufanikiwa, haya mafanikio yanaweza yasiwe halisi ama yanaweza yakanifanya mimi nikaumia zaidi. Ama inaweza ikawa ni hofu ya kubadilika. Hana uhakika nikifanya hivi, kwa mfano nikiwa na mafanikio nitakuwa mtu wa namna gani. Anakuwa na hofu kwamba akiwa mtu mwingine tofauti na alivyo, inaweza ikamsababishia maumivu fulani fulani. Hawa ni wale watu ambao wanajisikia salama zaidi kwa vile walivyo. Kwa hiyo kama hana gari anajisikia salama zaidi. Akiwa na gari anashindwa kuelewa maisha yake atakuwaje, watu watamchukuliaje, na hiyo inaweza ikawa inampa hofu ya kutaka kujaribu. Inaweza pia ikawa ni hofu ya kushindwa. Kwa mfano kama ni mtoto ambaye pengine nyumbani wakati anakuwa alikuwa akikosea anaadhibiwa sana ama anachekwa, pengine hata ni shuleni akiwa na swali akinyoosha mkono akijibu anachekwa, ile ilimsababishia maumivu na hali fulani hivi ya uoga, kiasi kwamba hata wakati mwingine anaogopa kujaribu, maana anaona nikijaribu, nikikosea ama nikishindwa itakuwaje. Hii yote inaweza ikatengeneza hii dhana ya mtu kuwa na hofu pale ambapo anaona anakaribia mafanikio ama anaendea mafanikio, ama inaweza ikampa hofu ya kutaka kujaribu. Dhana hii ya kujiharibia ama self-sabotage inaweza pia ikawa pale ambapo mtu anajiona kwamba hastahili. Na hii watu wengi wanaojiona kwamba hawastahili mara nyingi inatokana na childhood trauma, yani maumivu ya kihisia ambayo mtu alipitia utotoni, kwamba pengine ulikuwa unalelewa tofauti na ndugu zako wengine, pengine ulikuwa upatiwi vitu sawasawa na vile ambavyo ulikuwa unavihitaji. Kwa hiyo moja kwa moja wewe ikakujengea dhana ya kwamba mimi sistahili kupata hili, au ulikuwa upendwi na kujaliwa na wazazi wako, kwa hiyo ukajifunza kwamba shida ni wewe na kasoro iko kwako, kwa hiyo unaona hustahili upendo.
Kwa hiyo hata katika utu uzima watu hawa pale ambapo hata kwenye mahusiano wanakutana na mtu mwingine anampenda na kumjali, ni rahisi sana kuharibu, kwa sababu anaona kama sistahili upendo huu ama kukubaliwa huku. Kwa hiyo anaweza akasababisha chokochoko ama akawa anahoji, yani kuona kama mtu mwingine anahoji, yani kwa nini unifanyie hivi na hivi na hivi. Kwa watu ambao pengine wamekuwa kwenye hayo mahusiano wanaweza kuona, yani kuna watu ambao wanaogopa kupendwa na kujaliwa, na atatafuta namna kufanya hali fulani ya vurugu ili aweze kujisikia salama. Dhana hii ya kujiharibia hasa pale tunapokaribia mafanikio ama tukiwa katika mafanikio, self sabotage, kama nilivyoeleza, vinasababishwa na masuala ya kisaikolojia, hasa hivyo vitu viwili ambavyo nimeeleza. Vipo vingi, ila kwa video hii nimeeleza viwili. Ya kwanza hofu, hofu ya kushindwa, hofu ya kuonekana watu tofauti, hofu ya kutofanikiwa, hofu ya maisha yatakuwaje pale ambapo utafanikiwa ama ukiwa namna ya tofauti. Lakini ya pili ni pale ambapo unaona kwamba hustahili, na nimeelezea zaidi ni sababu zipi hizo zimekufanya hivyo. Je, sasa utajuaje kwamba pengine una tabia hizi ama una matendo haya ya self-sabotage ama tabia hizi za kujiharibia katika mafanikio? Hivi ni baadhi ya viashiria ambavyo vinaweza kukuonyesha kama una tabia hii ya self-sabotage ama una tabia ya kujiharibia pale unapoona mambo yanaenda vizuri ama unaelekea katika mafanikio. Kiashiria cha kwanza ni pale ambapo unakuwa unaahirisha mambo, procrastination. Yaani kila wakati ukitaka kujaribu kufanya vitu ama kuanzisha kitu fulani, inaweza ikawa biashara ama kufanya kitu fulani kwa namna ya tofauti, unakuwa unashindwa na kila wakati unakuwa unaahirisha. Na hii ni kwa sababu ya hofu kama ambavyo nimeelezea. Kwa hiyo unajikuta unajipa muda tu, nitafanya kesho, nitafanya kesho kutwa, wiki mbili, wiki tatu, mwezi, mwaka, miaka inaisha, na hicho kitu unakuwa hujajaribu na wala hujawahi kukifanya, kwa sababu kila wakati unataka ukifanye tena kwa upya. Au inaweza ikawa ni unatakiwa kutuma ujumbe fulani ama kuwasiliana na mtu fulani, lakini unarudishwa nyuma na zile hofu kila wakati, na unajipa muda zaidi kwamba nitafanya, nitafanya, na inakuwa haitokei kabisa. Kwa hiyo jiangalie kama we ni mtu wa kuahirisha ahirisha sana mambo ili kuweza kuyafanya. Kiashiria cha pili ni kama unasumbuliwa na changamoto ya perfectionism, yaani kuwa na dhana ya kuwa kamilifu kwa kila kitu, kwamba vitu lazima viende kwa namna fulani, vifanyike kwa namna fulani, na visipofanyika hivyo inakuwa ni changamoto. Ni changamoto sana kwako, vitu lazima viwe black na white, yaani hakuna hapo katikati, hakuna kukosea, hakuna kwenda tofauti. Hii inaweza, kama unayo changamoto hii, inaweza ikawa inaashiria kwamba una hii pia changamoto nyingine ya self-sabotage. Kiashiria kingine cha tatu ni kuogopa ama kukimbia mafanikio. Kwa mfano nilizungumza huko nyuma, wengine labda tukiwa katika mahusiano tukiona yanafanikiwa yanaenda vizuri inatuchanganya zaidi. Kwa hiyo tunatafuta namna ya kuweka mambo, yani kuwepo tu na vurugu vurugu fulani ili mambo yaende vizuri, ama tunaweza tusijiengage kabisa katika hayo mahusiano. Lakini kama ni katika kazi ama katika shughuli unayofanya, kila unapojaribu kufikia katika hatua kwamba sasa ndio unaenda kufanikiwa, unaweza ukajikuta wewe ndio kuna vitu ambavyo unavifanya ambavyo vinaharibu, vinakufanya unarudi nyuma ama vinakufanya wewe usiendelee zaidi. Na baada ya hapo ndio unajiuliza ilikuwaje, mbona, kwa nini nilifanya hivyo, kwa nini imeweza kutokea hivyo. Kwa hiyo kiashiria kingine, jaribu kuangalia, je, wewe ni mtu ambaye unajaribu kukimbia mafanikio ama unaogopa kufanikiwa? Pale unapoona unafanikiwa ama unapokuwa katika mafanikio, katika mahusiano, katika kazi, katika biashara, inakuchanganya ama inakupa hofu, jaribu kuangalia hilo.
Kiashiria kingine ambapo kinaendana na hii pointi ambayo nimeiongea mara ya mwisho ni pale unakuwa mtu ambaye unakuwa wewe ndio chanzo cha kuharibu mahusiano yako ama kuharibu katika kazi. Kila ukipata kazi, ukifanya kidogo, vurugu fulani zinatokea, mambo fulani yanatokea, unaondoka. We mwenyewe unashangaa ulikuwa unafanya kazi vizuri, hata wafanyakazi wenzako wanakuambia mbona wewe ulikuwa mfanyakazi mzuri, lakini labda tu kuna baadhi ya vitabia tabia ama vitendo fulani ambavyo huwa unafanya pale tu unapofika unaona unaanza kufanya vizuri na baadaye inaweza kukupelekea ikawa tofauti. Katika mahusiano, pengine hata kama uko na mtu ambaye ni mwelewa, mnaelewana kila wakati, huyu mtu anaweza akawa yeye anashindwa kukuelewa kwa nini kila wakati unaleta ugomvi sehemu ambayo haikuwa necessarily kuwa na ugomvi. Wewe amani na utulivu inakuwa ni changamoto. Na hii kama nilivyoeleza kule nyuma, watu ambao wenye hii tabia pengine ukujifunza hivyo katika utoto wako na katika mapito yako ulizoea, yani wewe kwako salama ni namna gani, vitu gani vinakufanya ujisikie salama na sio salama ni tofauti. Kwa hiyo kama umezoea vurugu vurugu, fujo fujo, kusemwa semwa, kukosolewa, kukatishwa tamaa, ukiwa katika mazingira upokee hivyo, unaweza ukaona sio salama na ukawa una demand kwa namna ambayo ni ya tofauti, ambayo inaweza kuletea magomvi kama ni katika mahusiano. Na kiashiria kingine cha mwisho ni pale ambapo unakuwa wewe mwenyewe unajikosoa na kujinenea sentensi ambazo ni hasi kila wakati. Kila wakati, kwa mfano, ukitaka kujaribu kitu, ukifanya kitu, ukiwa kwenye mahusiano ama katika kazi yako, kila wakati unajiambia, yani unajiambia vitu ambavyo sio chanya. Unajiambia sintaweza hii, ama je, mbona itakuwaje kama akiniacha, itakuwaje kama hanipendi kikweli kama anavyoonyesha, itakuwaje kama kazi hii itakuwa hivi. Yani unakuwa ni wewe ni mtu mwenyewe, wewe ndio unajikosoa na ndio unajinenea maneno hasi kiasi kwamba hayo maneno yanakujaa katika kichwa na fikra zako mpaka pale unapoamua sasa wewe mwenyewe kukata tamaa, na saa nyingine bila kujua inawezekana ukawa una react na mazingira haya yasielewe kwa nini wewe una react, na ikapelekea matokeo ambayo yanaenda kukuharibia zaidi katika haya mahusiano ama katika hii kazi. Sasa tumeshaongelea hii dhana ya kujiharibia ama self-sabotage, na tumeweza kuona inasababishwa na vitu gani. Pengine unajiuliza ufanyeje sasa kutafuta uponyaji ama uweze kubadilika. Nitaenda kushare na wewe mbinu kadhaa ambazo zinaweza kukusaidia. Mbinu ya kwanza ni jikubali badala ya kujihukumu. Kujikubali inahusisha na kujitambua. Wewe ni nani, baadhi ya tabia na matendo unayoyafanya yanatokana na nini, yametokea wapi, chanzo chake ni nini, mazuri ni yapi na yasiyo mazuri ni yapi, na kuweza kuyafanyia hayo kazi. Kwa hiyo ukiweza kujua kweli hizi ndio nguvu zangu, ndio sifa zangu nzuri, kwa kweli hizi ndio mapungufu yangu, yatakupa ujasiri hasa pale unapoanza kuwa na hofu. Hasa hofu hii isipokuwa halisia, ikawa ni hofu tu ambayo iko kichwani kwako, lakini kiuhalisia hiyo hofu haipo. Kwa hiyo anza na kujikubali wewe mwenyewe. Nasikiliza zaidi video yetu iliyopita ili uweze kuelewa zaidi ni nini tuliongelea kuhusu kujikubali badala ya kujihukumu. Njia ya pili, jitahidi sana kuangalia mafanikio na hatua unazopiga badala ya kutafuta ukamilifu. Angalia ni vitu gani ambavyo umekwisha fanya vinavyoenda vizuri na umejaribu kuvifanikiwa, na tumia nguvu yako na fikra zako nyingi kuviangalia zaidi hivyo kuliko kuanza kujikosoa na kutafuta ukamilifu. Kwa sababu pale unapoanza tu kutafuta ukamilifu ndio unaweza ukajikuta sasa unajaribia. Angalia ni vitu gani, kama ni kwenye mahusiano, angalia ni vitu gani kweli huyu mtu anafanya vizuri, na uweze kukubali hata pale wanapofanya vizuri. Ila pale tu unapotafuta ukamilifu ama saa ingine uamini vile ambavyo wanavifanya, ndio unaweza ukajikuta unaanzisha ugomvi sehemu ambayo haipo na ukaharibu zaidi. Njia ya tatu, Jaribu kuangalia zaidi zile sauti hasi za ndani ambazo unajinenea. Na hizi sauti mara nyingi huwa zinaanza na vile vitu vikuu viwili nilivyosema vinasababisha hali hii. Ya kwanza ni kama ulijiona hustahili ama hofu. Kwa hiyo pale unapopata na hofu inayotaka wewe uweze kuahirisha mambo ama usifanye ama uharibu, jaribu kuweza kuchallenge hiyo hofu. Jiulize, hii hofu kweli ni halisia ama iko katika fikra zangu tu? Lakini pale unapojiona hustahili, jiulize haya mawazo ya mimi kutostahili yametoka wapi, na uweze kuona kwamba wewe ni mtu ambaye unaweza pia unastahili. Na njia nyingine ya mwisho kwa leo ama kwa video hii, jaribu kujua vichocheo ama viashiria katika tabia ambavyo vinaweza kuelekeza kwamba pengine wewe unayo changamoto hii ama unasumbuka na tabia hii. Na ukishaweza kufahamu, jaribu kufanya vyote hivyo ambavyo tayari nimekwisha kuelekeza, na kama unaona hiyo haitoshi, unaweza ukatafuta zaidi msaada wa kisaikolojia kutoka kwa wataalam waweze kukusaidia zaidi, kwa sababu kama iko inatokana, iko rooted zaidi kutokana na utoto wako na mapito ambayo ulipitia, inaweza ikawa ni ngumu sana pengine kuenda hiyo safari ya uponyaji peke yako, na unahitaji mtaalamu aweze kuwa na wewe. Asanteni sana, na kufikia hapo ndio mwisho wa mada yetu ya wiki hii. Tunawakaribisha bado kwa ajili ya maoni, lakini pia kama mnafurahia na kupenda mada hizi tunazozitoa, mnaweza mkalike, comment na kushare na watu wengine, ili pia tuweze kufikia watu wengi zaidi na ujumbe huu ambao nyinyi pia mnaupata. Kwa hiyo naomba pia kuwakaribisha kuendelea kusubscribe kwa YouTube channel yetu, lakini muendelee kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram, Facebook, YouTube na mingine yoyote ile. Just andika Inner Wellness Tanzania. Asante sana na karibuni.